Karibu sana katika chaneli yako pendwa ya DMENDTV. Kipindi hewani ni Kilimo. Tuweze kufahamu kilimo cha figiri. Figiri ni moja kati ya zao la mboga mboga ambalo kimsingi linapatikana maeneo mengi tofauti tofauti, lakini asili ya zao hili ni nchi za nje. Nchi za nje wamekuwa wakilima figiri kwa wingi sana, hasa nchi za Ulaya. Limekuwa ni zao ambalo kimsingi ni zao kubwa ambalo linafanya vizuri kwa upande ule wa mboga mboga. Lakini pia kwa nchi za wenzetu ni kwamba wakulima wamekuwa wakilima kwa njia tofauti tofauti. Kuna wengine wamekuwa wakilima kwa ajili tu ya kuweza kupata mbegu, nia na lengo wapate mbegu ili waweze kuuza ama kuzisambaza duniani. Lakini pia kuna ambao wamekuwa wakilima kwa ajili ya mboga mboga ama biashara ya mboga mboga. Ina maana hao ambao wanalima kwa ajili ya mbegu huwa wanaacha zao hili la figiri linakomaa mpaka kuweza kuzalisha mbegu na kukauka kabisa, ndipo wanachukua mbegu ambazo zinapatikana katika matunda ambayo kimsingi hujitokeza baada ya figiri hii kuweza kukomaa ama kukaa kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo kwa baadhi ya wakulima wa nje wamekuwa ni watu ambao kimsingi wanailima mboga hii aina ya figiri, nia na lengo ni kwa ajili ya kuweza kupata mbegu tu ambazo kimsingi baadaye wanakuja wanazisambaza katika maeneo tofauti, lakini wako ambao wanalima kwa ajili ya matumizi ya mboga mboga. Hivyo ni zao ambalo kimsingi lina faida kubwa sana katika swala zima la kibiashara. Kwa upande wa soko ni kwamba figiri imekuwa ikifanya vizuri zaidi sokoni, lakini pia imekuwa ikipendwa na watu tofauti tofauti kwa sababu ya uzuri wake wa ladha, lakini pia ni mboga ambayo haisumbui ama haileti changamoto katika hali ya kuweza kuifanyia maandalizi ama kuiandaa kwa ajili ya chakula. Na figiri kwa fungu moja imekuwa ikiuzwa hadi shilingi 500, kwa baadhi ya maeneo inaenda hadi shilingi 700, kwa baadhi ya maeneo hadi 1000, na hii inategemea na upatikanaji wake ama uchache wake kulingana na msimu ambao kimsingi mboga hii aina ya figiri itakuwa imeweza kulimwa. Ni moja kati ya mboga ambayo ni maarufu sana hasa kwa wauzaji wa mboga mboga katika masoko ambayo yanahusisha uuzaji wa mazao ya vyakula, lakini pia kwa ajili ya kuweza kujitengenezea kipato ama kibiashara. Kwa mtu ambaye atakubali kuweza kujikita vizuri katika zao hili la figiri, ana uwezo wa kutengeneza hadi 700,000 za Kitanzania na zaidi hadi kwenda 1 milioni pindi ambapo atapata soko zuri la mboga hii ya figiri, na hiyo ni kwa hekari moja. Na uzuri ni kwamba ni zao ambalo kimsingi hutumii nguvu nyingi sana ama akili kubwa sana katika hali ya kuhakikisha unaliotesha ama unaliweka shambani. Tuweze kuangalia hali ya hewa ambayo inastahili kwa zao hili la mboga hii aina ya figiri. Joto ambalo linastahili kwa ajili ya zao hili la figiri linakadiriwa kuanzia centigrades 17 hadi centigrades 22. Hizi ni nzuri zaidi kwa ajili ya ustawi wa zao hili la aina ya figiri. Lakini pia kwa upande wa mvua zinatakiwa ziweze kuanzia mililita 800 hadi mililita 2200. Hii yafaa zaidi kwa kilimo cha zao hili la mboga mboga aina ya figiri. Tukija kwenye swala la udongo, udongo ambao unafaa zaidi ama unastahili ni wenye pH kuanzia 5.5 hadi 7.0. Huu ni udongo mzuri ambao unaweza ukastawisha zao hili aina ya figiri na ikastawi kwa ubora ambao kimsingi unafaa kabisa kwa ajili ya kuweza kuuza ama kupeleka sokoni. Tukija kwenye swala la mbegu, mbegu mara nyingi huwa inapatikana ama inatokana na zao lenyewe ama aina hii ya mboga ambayo inajulikana kama vile figiri. Ni kwamba baada ya kuipanda ama baada ya kuiweka shambani, unaweza ukachuma. Baada ya kukaa kwa muda mrefu, unaweza ukapata mbegu ambazo huwa zinajitokeza juu kabisa kama matunda matunda, ambayo kimsingi ukiweza kupasua ndani yake unakutana na mbegu ambazo mbegu hizi baada ya kukauka ndizo unazozichukua na kuweza kuzipeleka shambani. Tuweze kufahamu maandalizi ya shamba. Shamba kiujumla linatakiwa liweze kuwa na udongo ambao ni tifutifu ama udongo ambao kimsingi unakuwa ni laini, yani sio kuwa na changarawe ama aina yoyote ile ya changamoto ambayo inaweza ikasababisha vizuizi vya mbegu ya zao hili ama mbegu ya figiri kuweza kuota. Mbegu zake pia hata katika maduka ya kilimo huwa zinapatikana au kwa wakulima wa zao hili aina ya figiri. Hivyo shamba utahakikisha ni safi ama umeliandaa katika mazingira yale ya usafi. Ondoa takataka ambazo zinaweza zikawa ni vizuizi vikubwa kabisa vya zao hili aina ya figiri, lakini pia hakikisha udongo wa shamba unakuwa na mbolea asili ama samadi.
Na unaweza ukatumia samadi ambayo inatokana na ng'ombe, mbuzi ama kuku, kwa nia na lengo la kuhakikisha zao letu pindi ambapo tunaliweka shambani basi liweze kustawi ama kukua vizuri. Mara nyingi zao hili la figiri linahitaji kilimo ambacho kinajulikana kama vile sansa ama kilimo cha kawaida kisichohusisha matuta ama mbwembwe nyingine za kishamba. Hivyo linaweza likawa ni shamba kubwa ama ikawa ni sehemu ya bustani, kwa sababu zao hili mara nyingi huwa linaleta mazao mengi, ama tunasema kimsingi utapata mazao mengi kulingana na wingi wa mbegu pia. Hivyo ya kupasa uweze kuwa na shamba ambalo linaweza likawa na uwazi na upana wa kutosha kwa ajili ya kuhakikisha unasia mbegu za kutosha shambani mwako ama unamwaga mbegu za kutosha, nia na lengo pia uweze kupata mazao ya kutosha. Figiri kama figiri huwa inapandwa kwa kusiwa, yani inamaanisha shamba zima utasia mbegu yake, kwa sababu zao hili huwa linavunwa bado likiwa dogo sana, ama tunasema likiwa katika hali ya uteketeke ama bado likiwa kama vile changachanga, yani halijakomaa, huwa linavunwa. Hivyo utachukua mbegu za figiri na kuzisia katika shamba lako lote. Kisha baada ya hapo utafunika juu kwa majani ama utaandaa kichanja maalum ambacho kitafunika shamba lako lote, ama unaweza ukatumia mfumo wa majani. Nia na lengo ni kuzuia uharibifu ambao unaweza ukatokana na ndege ama kuharibika kwa mbegu ambazo kimsingi unakuwa umesia shambani. Kwa hiyo utafunika, kisha baada ya muda wa siku 5 hadi 6 utakuja utachungulia, na ukishaona kwamba kuna dalili ama viashiria vya mbegu zako kuweza kujitokeza ama kuota, basi unaweza ukaamua kufunulia shamba lote ili kuruhusu ukuaji wa mashina ambayo yanakuwa yamejitokeza baada ya kusia. Hivyo baada ya kuota na kushamiri vizuri shambani, utaweza kuona imeshonana sana, yani kimsingi itakuwa imeota pasipokuwa na mpangilio. Pengine inaweza ikawa imeota kwa kubanana. Usiwe na pressure wala usiwe na hofu. Unaweza ukaamua we mwenyewe kutengeneza njia kwa kung'olea baadhi ya mashina ili kimsingi upate njia ya kuweza kupita. Na baada ya siku 30 kuweza kupita, uvunaji wa zao letu hili la figiri unaweza ukafanyika, kwa sababu hii haivunwi ikiwa imekomaa kabisa, bali inavunwa bado ikiwa ni changachanga, yani inamaanisha ikiwa ni ndogo ndogo na isiwe imekomaa mpaka kuweza kuleta mbegu ama kukaa sana shambani. Kwa hiyo hii huwa inavunwa bado ikiwa ndogo ndogo, lakini pia uvunaji wake hauvuni kwa kuchuma majani kama zilivyo mboga nyingine, bali unavuna kwa kung'oa mboga nzima nzima, yani unang'oa na mizizi, kisha unaiweka katika chombo ambacho ni maalum ambacho utakuwa unakusanyia mboga hii kulingana na uhitaji wa soko ama kulingana na jinsi ambavyo wewe unahitaji kuweza kupeleka mzigo huu wa figiri sokoni ama kwa ajili ya matumizi. Na baada ya kutimiza kiwango ambacho unahitaji ni kwamba utaiosha vizuri, kisha baada ya hapo utaikatia mizizi ama utaondoa ile mizizi ambayo kimsingi umetoka kung'olea na kuifunga katika hali ya mafungu madogo madogo kwa ajili ya kuweza kuipeleka sokoni ama kwa ajili ya matumizi maalumu ya nyumbani. Kwa hiyo mizizi ndiyo inayoondolewa, lakini kile kimti ambacho kinakuwa kimeanzia pale kwenye mzizi kuja huku juu kinatakiwa kiweze kubaki, kwa sababu hiyo ni sehemu ya mboga ambayo kimsingi bado inaweza ikalika ama huwa inakatwakatwa inachanganywa pamoja na mboga ambayo kimsingi inakuwa ni majani husika. Kwa hiyo figiri huwa haichumwi majani, bali inang'olewa kwa mizizi, na huo ndio utaratibu wa kuivuna mboga hii kwa ajili ya kuipeleka shambani ama licha hivyo kwa ajili ya kuifanyia vitu vingine. Uvunaji wake ni kama jinsi ambavyo unavuna mchicha ambao unakuwa ni mdogo. Na imani utakuwa umejifunza kitu walau kidogo ambacho kinaweza kikakusaidia kukuongoza katika upandaji ama uanzishaji wa zao hili kibiashara katika maeneo ambayo unaishi. Niseme sina la ziada. Kama utakuwa na maswali mengi zaidi, unaweza ukauliza sehemu ya comment, kisha utajibiwa ndani ya muda mfupi sana. Sina la ziada. Bye bye.